Kuna mtu ulimsaidia, ulipita mtaani, ulipita mkoa wetu hapa, kapona. Na mimi shekhe, imekuwa simu nyingi, kwa hiyo nakuwa niko bize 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 sana. Lakini kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, siwezi nikawaacha watu ambao wako mbali ya nchi, watu ambao wapo katika maeneo mbalimbali na wao wanahitaji huduma zetu. Kwa hiyo tukarudi katika vipindi vyetu biidhnillahi tabaraka taala, ndio maana tupo leo. Kama tulivyosema, tunapatikana Vikindu Magogo Matatu au Kigamboni kwa fundi baskeli, mtaa wa Mponde, mageti mawili. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu amekujalia wewe una mitihani, Mungu amekujalia una matatizo, panda gari mpaka Mbagala. Ukifika Mbagala, chukua gari la Kisemvule, mwambie akushushe Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu kuna bodaboda, waambie nipelekeni kwa Sheikh Salum Damba. Na Jumapili hii ni yaumu tahaddi, ni siku maalum tumesema tunafanya dua kubwa pale kuanzia saa 3 asubuhi. Fika wewe na familia yako na watu wako, fika wewe na mwanao, dua ni bure kabisa. Tutasoma dua kubwa, vitasomwa vitabu 18 kuanzia asubuhi. Tutaswali hapo hapo adhuhuri, tutaendelea mpaka saa 11 ya jioni. Dua hii wallahi alazim, ikiwa una jini, ikiwa huna kazi, beba viti vyako vya kazi. Ikiwa mtoto wako anaanguka shule, mchukue. Ikiwa wewe na familia yako, njoo tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Lakini leo na anwani nataka nizungumze, au nina mada walau kwa ufupi tuzungumze anwaa aljinni alladhi yatalabbasu alinsani wa ahwalihi. Hebu tuangalie aina za majini ambao wanawaingia wanadamu na hali zao. Kuna majini nitawataja baadaye wa aina 5 ambao wanawaingia wanadamu na hali zao za kuwaingia. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wa dalili ambazo nitakazozitaja, dalili hizi unazo, basi lillahi alhamdu, usikose siku ya Jumapili kwa uwezo Allah, fika ofisini kwetu pale. Lakini kwa wewe ambaye uko mbali, shekhe, dalili zote ulizozitaja, huyo jini mimi naye, lakini mimi niko nje ya nchi, mimi niko Marekani, mimi niko Ulaya, mimi niko Arabuni, shekhe nafanyaje? Wewe tutakuelekeza maelekezo mengine kwa namba yetu ya WhatsApp ambayo inapita chini hapo ya 0714 65 71 73. Tutakupa mazingira fulani ambayo unaweza na wewe ikawa ni miongoni mwa watu ambao watakaopata dua. Anasema Sheikh, talbisul jinni wa dukhuli fi badanil masru'i. Sawa, kuingiwa kwa jini au mtu kuingiwa na jini ndani ya mwili wake. Mashekhe wote majmu'atun nuqilu ala al-imam, watu wote maimamu, mashekhe na wataalamu wa masala ya tiba wamesema kwamba wujudul jinni thabitun, kuingia kwa jini katika mwili wa binadamu kumethibiti. Yani jini kumwingia binadamu. Maana kuna mtu mwingine anasema, shekhe, mimi na jini na dalili za jini, lakini jini anaweza kuniingia mimi? Hapana. Aljinni au majini thabitun bilqur'ani was sunnah, wamethibitika katika Qur'ani na Sunna. Wa huwa amrun mashhurun wa ma'susun liman yudabbira, ni amri maalum, ni jambo lililokuwa linajulikana maalum kwamba jini anaweza akamwingia binadamu. Yudkhilu fil masru'i wa yatakallam bikalami, jini anamwingia mtu, wa yatakallam bilkalam, na anazungumza kwa ulimi wake. Yani kuna watu wanapandisha leo wanasema, na shekhe ndo ana maana, yani mtu anapandisha halafu anaongea bikalami, kwa maneno. Ingawa kuna wengine wakipandisha majini wanakuwa 50-50, kuna maneno wanayaelewa, kuna maneno hawayaelewi, lakini kuna wengine ambao hawajitambui kabisa. Na ndio maana kuna watu wengine wanapandisha, ukipandisha jini sawa, kwa Ramadhani ikiwa hujielewi, labda ukanywa na maji na nini, baadaye uje useme kwamba aliyekuja kichwani yule ni jini tu, mie nimefunga. Hapana, inakuwa funga yako haipo, sababu jini amekufungulisha. Sawa, wayatakallam bilisani, wanaongea kwa maneno kabisa. La yaarifahu wala yadri bihi, maneno huyajui yale maneno unakuwa wala huyaelewi, unatamka tu, mimi jini wa jinani wa subiani, mimi nimempenda huyu, mimi nimesijui nimemkumba. Sawa, tunaita kumba sisi Wazanzibari, mimi nimemkumba huyu njiani, mimi sijui wajadi, Mimi sijui wa familia, mimi sijui huyu namtaka asiolewe, mimi sijui nimekuja hapa jini mahaba namuingilia mke wangu huyu, mimi sijui nimeletwa na fulani, ghairi dhalika, katika njia ambayo yeye anakuja katika njia yote bile. Bali yudharabu dharaban wala yadhrihu naubahu dharaban, na anakupiga vipigo kabisa. Yani jini anapoingia katika mwili wako hajaja kwa nia njema, sawa? Labda awe arruhaniyatul arruhaniyat, wako maruhani ambao hawana shida wala haumwingii mtu, wanamuonesha baadhi ya ufalme wao wapo, lakini mimi nazungumzia hawa maifriti ambao wanaingia katika mwili wa binadamu, wayadhribahu dharaban, na wanakupiga vipigo. Kuna watu wakipandisha itabidi wadondoke chini, kuna watu wakipandisha majini itabidi wapige makelele, kuna watu wakipandisha majini itabidi sawa wawe hawaswali, hawajitambui. Kuna watu wakipandisha majini itabidi muwazuie kwa nguvu. Yani watu 10 anaweza kuwa mtu ana nguvu za watu 10, utamshangaa. Lakini akipandisha jini, kwa sababu yule jini ndo anakuwa ana zile nguvu. Mtoto wako akipandisha jini hawezi kwenda tena shule. Akienda shule mara anaanguka, au akifika shule akitaka siku ya mitihani anataka kufanya mtihani mara anaandika maandishi hayaeleweki. Ndio zile zinaitwa darbatan, ni mapigo ya yule jini, sawa? Kwa sababu inna shaitana yajri min ibni adam majri dami, kwa sababu Mtume amesema shetani anapita katika mishipa ya damu. Shetani huyu jini anapita katika mishipa ya damu. Hebu niambie wewe, mishipa ya damu unaiona? Hakuna mashine yoyote katika dunia inaweza kuona upitaji wa jini katika mishipa ya damu. Damu inaweza ikaonekana ina tatizo gani, sawa, ina hormone, damu ndogo, damu ya chafu, lakini je, yule anayepita kwenye ile mishipa ya damu utamuona? Kwa hiyo huwezi kumuona katika njia ya kawaida. Qala Abdullah ibn al-Imam Ahmad ibn Hanbali, akasema Imamu Ahmad ibn Hanbali, qalat li abi, Imamu Hanbali alimuuliza baba yake. Tunafahamu Imamu Hanbali, kwa wale wanachuoni, Imamu Hanbali alimuuliza baba yake, inna qauman yaz'amuna anna al-jinni la yadkhulu fi badani al-insan. Ewe babangu, Imamu Hanbali anamuuliza baba yake, eti baba, ni imamu, ni mcha Mungu huyu, anamwambia eti baba, kaumu yetu inasema kwamba eti jini hawezi akamwingia mwanadamu. Faqala, akasema huyu mcha Mungu anamuuliza mcha Mungu mwenzio, manake baba mtu ni mcha Mungu, mtoto mtu ni mcha Mungu, kama alivyokuwa Ibrahim na Ismail. Ibrahim alikuwa mtume, mwanawe Ibrahim akaja kuwa mtume naye. Kwa hiyo akamwambia, ya bunayya, ewe mtoto wangu, yakdhibuna, hao wanasema uongo, huwa dha yatakallama ala lisani, majini wote wanaongea na wanamwingia mtu na wanazungumza katika njia tofauti, sawa. Anwaa aljinni, aina hizo za majini. Sasa wahum umam alasbab allati tusaidu ala qat'a almarda wa ilajihi hiya ta'rifi ala naw' aljinni. Lazima mtu atambue aina ya jini ambaye anapandisha kwake. Sasa hii ni elimu, ujue jini wako wa namna gani, jini wako ana hali gani, ni mweupe, ni mweusi, ni subiani, ni makata, ni jini jabari, ni jini jeuri, ni jini mahaba. Lazima ujue, sawa. Yatalabasu bilbadani, kwa sababu anaingia katika mwili. Liannaka in tastati' an tataharafa ala naw'i aljinni, kwa sababu wewe utakuwa hujui aliyekuingia ndani ya mwili wako ni jini wa namna gani. Adhafa min aladui, lakini huyo ni adui tu, sawa. Almalum waladui, maalumu ni adui, aldhahira, adui aliyedhihirika, aqalla khatari min aladui alkhufyati almajhuri, kwa sababu yeye ni adui alkhafiyu almajhuri, yeye ni adui anayejificha. Huyo jini ambaye unaye wewe ni adui anayejificha, na ndio maana tukasema mtu mwenye jini yeyote anatakiwa afanyiwe visomo maalum, afanyiwe tiba maalum. Shaka, mimi nimekwenda lakini katika visomo, nimekwenda lakini katika tiba, lakini bado hajatoka. Tatizo nini? Inawezekana mwalimu alikosea labda njia, labda inawezekana mwalimu ana nguvu ndogo, maana na majini wanatizama nguvu za mwalimu, wanaangalia uwezo wa shekhe, wanaangalia uwezo wa tabibu, wanaangalia uwezo wao. Yani yeye anajiangalia uwezo wake na uwezo wa yule aliyemsimamia kwa ajili ya kumtoa. Yani kuna vita vya mashindano baina yake na yule mwalimu wa pale.
Kwa hiyo lazima hivi vitu viangaliwe vile, lakini vile vile hiyo dawa yenyewe imekwenda arruqyatu shirqiyya au arruqyatu as-sihriya au ruqyatu min Allah. Hiyo dua aliyefanyiwa huyo mtu mwenye majini imekwenda sahihi kama mwenendo wa Mtume au imekwenda katika njia ya aina gani? Kwa hiyo hapo hilo ni swala ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe ufunuo, lakini wewe mwenyewe unakuwa huwezi kujua katika hilo tatizo. Waqad wafaqani Allahu azza wa jalla, Sheikh anasema ameniwafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila wadaa ba'd as-sifati al-mushtaraka baina anwa' al-jinni, nimeweka sifa za baadhi ya majini, sifa za baadhi ya majini ambao nitawaelezea kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya kwanza akasema anwa' al-jinni, hawa majini almutalabbasu bil insani wa wadhi'a awdafi mahduda, nitaweka zile sifa zao na wanavyoingia katika mwili wa binadamu ili wewe ujue jinsi gani ya kujitibu. Wayuhibbu huna an na'rifu baina anwa'a, na tutakwenda kujua baadhi ya majini wa kasmaha, sawa na aina zake, ila thalathati anwa'in, katika makundi matatu. Shekhe amesema atakwenda kuyabainisha haya majini katika makundi matatu ili wewe utambue mwenye jini na ujue jinsi gani ya kulitoa hilo dudu lako linalokulani. Faqad kharaja al-Hakim wat-Tayrani, amesema Imamu al-Hakim wat-Tayrani fi isnadihi sahihi, katika isnadi yake ya sahihi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, alisema aljinnu thalathati asnafin, Mtume amesema majini wapo katika aina tatu. Mtume mwenyewe amesema majini wapo katika aina tatu. Aina gani? Asnafi fayudhafu yatiru fil hawai, kuna majini ambao wanaruka kwenye hewa, yani wanaruka juu. Nikisema majini ambao wanaruka juu ni wale arruhania, sawa, as-safalia, damairin wa qamtari, wale majini shamharushi alqadhi, wale majini rabi'atul ururi, wale majini ambao wanaitwa maimuni thiyabi, maimuni thiqabi, maimuni aqisiri. Wako majini ambao yatiru fil hawai, wao wanakaa juu ya hewa tu, yani wao wana mbawa, lahum ajnihatun, wao wana mbawa, wanaruka katika. Hawa ni majini aina ya kwanza. Lakini majini wa pili ni anasema hayatun wa qallab, hawa ni wana sura za wanyama. Hawa wana sura za nini? Wanyama. Kwa mfano wanaweza kujigeuza paka, anaweza akajigeuza chui, anaweza akajigeuza labda punda, kwa muona punda usiku, wanaweza akajigeuza nyoka. Wako katika sura za wanyama, nakusudia tembo, kifaru, chui, nyoka, ni hayatun, zile sura za wanyama wa aina mbalimbali, aina ya pili. Lakini wa minhum qariji wa sanafin alayhi, lakini kuna wale sanafin walhisabi walaqarib, wale ambao sanafin ambao wanatembea chini. Sasa kwa mfano mange, unaweza kulikuta bonge la nge la ajabu chini, ukalikuta joka la ajabu chini, ukalikuta dudu ambalo halieleweki, kama dudu la vichwa viwili, vichwa vitatu, yani wanatembea katika njia chini. Walghurab, makunguru yale wanaweza kujigeuza. Taw'u ala jini tusabbituhu bihisabi ta'ridhu al-insan, wale majini wanakuja kwa hisabu ambayo wamekuja kwa yule binadamu. Binadamu mmoja anaweza akaingiwa na majini watatu, majini wanne, majini watano, wakati mimi wajadi, mimi nimempenda sijui, mimi sijui wa kutupiwa, mimi sijui wa kuletwa, mimi katika njia za aina mbalimbali. Lakini mimi nitachada aina tano. Zisikilize aina hizi na tuzichambue moja baada ya moja kwa uwezo wa Allah, ili ujue unasumbuka vipi, ili ujue utasaidiwa vipi, ili ujue kwa uwezo wa Allah tunakusaidia katika njia gani. Na uje Jumapili, ukikosekana Jumapili basi tutafute kwa namba zetu za simu ili tukuombee kwa ajili ya Allah tuwatoe. Sasa tunajua dalili zake kwamba ukitueleza hivi tutajua unasumbuliwa na jini wa aina gani. Faljinni tatliku al-ghurab idha ra'at al-jinni khaliswa. Aina ya kwanza anaitwa Amir. Huyu Amir idha aradu annahu yaskunu ma'a an-nas, huyu Amir ni jini ambaye huwa anakaa katika maeneo ambayo watu wanakaa. Kwa mfano katika hiyo nyumba yako, basi Amir lazima awemo, anakaa.
Kila mtu amiri yupo kwao anakaa, lakini ile nyumba inategemea na mazingira ya watu wanaishi vipi. Ikiwa watu wale watakuwa ni wacha Mungu, ikiwa watu wale watakuwa wanafanya ibada, ikiwa watu wale na familia yake na watoto wake watu wa Allah, basi subhanallah, jini yule amir atakuwa na yeye mwema, kwa sababu tayari lile kundi alilolikuta pale la wema hawezi kuwa mbaya. Lakini ikiwa kundi lile atalikuta baya, kundi lile atawakuta wanafanya mambo ya kichawi, kundi lile atalikuta labda hawaswali, kundi lile atalikuta labda hawamwabudu Mungu, na yeye yule amir atakuwa vile vile katika namna ile ile. Na mara nyingi hawa maamir ndio utawakuta nyumbani kwenu, mara utasikia usiku maji yamemwagwa, utasikia mtu kama anakoga, wakati mwingine utasikia vishindo, anakuwa yule ni amir katika ile nyumba. Huyo ni aina ya kwanza. Lakini aina ya pili ni huyo shaitani. Sasa huyu shaitani idha habatha wa asba'a sarir, huyu shaitani anakuwa mara nyingi asba'a sarir ni yule wa kuletwa letwa. Asba'a sarir yule ambaye hamumkuti ndani ya nyumba, lakini kuna mtu labda alimuweka au alimtuma katika ile nyumba afanye vile vituko. Kwa mfano, mnakuta damu kwenye nyumba yenu, nyumba yenu mnaiuza haitoki kwa sababu ile jini yupo. Watoto wanapandisha ndani, wanaona wanakabwa. Sawa, umelala wewe usingizini, unaona nyumba ile watu mpaka wanaikimbia. Kuna watu washaziacha nyumba kwa huyu shetani ambaye tunamzungumza, washaziacha nyumba zao kwa sababu hazikaliki, kwa sababu ya huyu jini wameacha nyumba. Ukiishi kwenye nyumba hiyo huolewi, hupati kazi, watu hawaji kuposa nyumba hiyo kwa sababu yule jini kafanya nini? Kawekwa pale ili alete yale madhara, ili alete ule uadui, katumwa na wachawi. Kwa hiyo huyo ni huyo shetani. Lakini kuna arwaha aina ya tatu. Arwaha in kana maa yuaridhu lisubyan. Arwaha huyu ni yule yuaridhu ila subyani. Mara nyingi huwa ni wale masubiani. Wale masubiani ni aina fulani ya majini ambao mara nyingi huwaingia watoto, sawa, wanawake, kwa sababu talabisul arwaha, hawa ni roho. Zile roho zinakuwa mara nyingi zimetengenezwa kwa ajili ya tatamanna lahul adha, kuwafanyia maudhi wale watu. Na ndio maana mwanamke akiingiwa na huyu tunayemzungumza jini arwaha, huyu subiani, huwa anapata shida katika uzazi, anapata shida katika kuzaa, anapata shida katika kunyonyesha, anapata shida katika kulitamani tendo la ndoa, kwa sababu ana jini huyu subiani wa jini wa jinani, akawa subiani wa jini wa jinani, subiani Shamharushi al-Qadhi, akawa jini wa jinani wa katani wa subiani, anaweza akawa jini wa maimuni wa subiani, anaweza akawa jini tofauti, lakini uhalisia tu ni arwaha asubiani, ni roho katika majini wa subiani. Kwa mwanamume jini huyu wa kisubiani mara nyingi atamsababisha uume wake kufinyaa, yani tendo la ndoa atakuwa hana hamu nalo. Akifanya tendo la ndoa mara moja tu, basi tayari nguvu zimemwishia. Atahisi tumboni kuna joto, mingurumo katika tumbo. Wakati mwingine mgongo utakuwa unamuuma, na akilala usiku anaweza akaota yupo katika miti, yupo katika visima, yupo katika mashimo, anaporomoka, anakimbizwa na watu. Wanasema turabbisu shiham, watu wanampiga mishare katika njia ya aina mbalimbali. Kwa hiyo huyu ni subiani ambaye anakuja katika maisha yake. Mwanamke vile vile dalili kubwa ni kuwa uzazi, kuota, sawa, uko na mwanamume ambaye unatembea naye katika tendo la ndoa, humtamani mumeo, mumeo akiwa karibu unampenda, akiwa mbali humtamani tena. Ukifanya tendo la ndoa husikii ladha ya tendo la ndoa. Wakati mwingine unatamani kupiga makelele peke yako, huwezi kukaa chumbani kwako, unaweza kuwa unaogopa kukaa chumbani kwako kwa sababu ya ule uoga wa lile tatizo ambalo unao. Lakini aina ya nne sasa, huyu ya tano tunamzungumza huyu anaitwa ifriti minajini, wale majini ifriti, wale majini wakorofi. Hawa wanatumiwa sana na wachawi. Saharatun, wachawi wakitaka kukuroga lazima wamtumie huyu ifriti minajini, jini wakorofi, wale ambao wameshindikana. Sababu hawa wachawi wanawatumia, wanawaita, wanawalisha vyakula, wanawachinjia, tunakutuma wewe nenda Amerika, tunakutuma wewe nenda katika mji fulani, nenda kachafue, muharibie, mroge, mfanye kitu gani. Kwa hiyo huyu ni ifritin. Izdada amra ala dhalika wa quwwatu sha'ni wa adhamati qudratahu. Mara nyingi huyu quwwatu sha'ni, hawa ifriti wanakuwa wana nguvu za hatari. Tunakumbuka kile kisa cha Nabii Sulemani alipotaka kuchukua kile kiti cha Malkia Barqis kule Bersheba, sawa eh? Alikwenda Hudi kule watu wa Saba ambayo sasa hivi ni Yemen. Yemen ilikuwa inatawaliwa na malkia mmoja wa kike, alikuwa na Mungu anasema katika Qur'ani alikuwa na kunuz, ana majumba mazuri, ana fahari, lakini watu wake yaabuduna shams, walikuwa wakiabudu jua. Sasa siku moja ndege wa Nabii Suleiman Hudi walitembea tembea, wakaenda huko. Kufika huko wakawakuta qaumun yasjuduna lahu shams, kwamba watu wanaabudu, lakini wana mambo ya kifahari, wamepambiwa na watu wote katika mji ule wanaabudu, hawaabudu Mwenyezi Mungu, wanaabudu jua. Kwa hiyo Nabii Suleiman alivyokaa katika ufalme wake, kaona mbona kachelewa huyu Hudhud, nimemtuma sehemu fulani ili arudi anipe, sawa, anipe ujumbe. Aliporudi akasema nimechelewa, akapiga saluti kwa mfalme. Kama tunavyojua Nabii Suleiman alikuwa akizungumza na wanyama. Aliomba dua, ya Rabbi nipe ufalme ambao la yambaghi ahadun min qalbi abdika, hutowapa wafalme wote tukukuja. Wasakhara lahu riha tajri bi amri wa min aljinni man ya'mal bi idhni rabbih. Mungu akamrahisishia upepo ukawa unakwenda kwa idhini yake, na akawa anazungumza na majini, lakini vile vile alikuwa akiwafanyisha kazi majini. Sasa hivi ile Palestina, Masjid al-Aqsa pale, ile imejengwa na majini, historia yake unajua hilo, wamejenga majini pale. Aliwaamrisha Nabii Sulemani waende wakachukue lu'lu wal marjan baharini, wajenge pale nini Masjid al-Aqsa. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa. Ule Masjid al-Aqsa umejengwa na majini, ule baadhi ya vitu, nguzo zile nini wamejenga majini. Kwa hiyo sasa Nabii Sulemani baada ya kisa kirefu nakifupisha tu kinajulikana maarufu, akaja Hudhud akasema watu wanaabudu, nimewakuta kule, itabidi tujue tunawasaidiaje, ndio nikaja ili nikwambie mtu tunawasaidiaje. Haya, nani ataletea kiti chake cha enzi? Akaja jini mmoja akasema mimi ana ifriti mina jini, nitakuletea mimi jini ifriti, kabla hujasimama hapo kiti kitakuwa kimefika. Lakini akaja abdan min ibadina salih, akaja mcha Mungu pale anaitwa Asif ibn Barqiya, akamwambia mimi kwa ucha Mungu wangu na kwa dua zangu nafanya dua mimi, hujapwesa macho, ukifumbua macho kiti hicho hapo kweli. Lakini mwanzo alikuwa ifriti yuko tayari pale. Kwa hiyo ina maana kwamba nguvu za ifriti, hebu atoke pale Palestine aende mpaka Saba Yemen, safari ambayo ilikuwa inachukua karibu miezi miwili miezi mitatu, lakini ifriti anaweza. Seuze ifriti huyu akitumwa Afrika aje kwa Arabuni ashindwe kukutia mitihani ya maradhi, ashindwe kukutia mitihani Kuwait, ashindwe kukutia mitihani Oman, ashindwe kukutia mitihani Qatar, ashindwe kukutia mitihani wapi Saudi Arabia. Lazima utapatwa mitihani. Ndio maana kazi huwezi kufanya kwa sababu tayari washakuroga, washakutumia hilo jini, na linakuja katika aina mbalimbali. Kwa hiyo wa'lam akhi alislam, jua ndugu yangu Muislam, innal asla fi ta'rif aljinni, asili ya hawa majini talbi ta'arad alinsana au fi ta'awinu shaitani ma'a sahir. Jua, anasema Sheikh, tambua hili kwamba jini yoyote aliyeingia kwako katika mwili wako, option ni mbili. Anaweza kuwa ametumwa na mwanadamu, anaweza kuwa amefanya uafiriti kwako kuingia, au ni jini wa kiadui. Usiamini majini ambao wapo katika mwili wako wote ukasema hawa ni wema. Kuna wengine wanakuwa wamekuja kwa kazi maalum, na ndio maana tunaona sasa hivi kazi maalum inafanya kazi. Unalia maskini ya Mungu, ndani ya miaka 20 una majini na kusumbua katika mitihani yako ya maisha. Unalia ndani ya miaka 30 leo hujafanikiwa, kila siku jini hili unatupiwa hili, linatoka hili, ushakwenda kwa waganga, walanguzi, mataranda, mataruanda, mashakasia, maswakibu, yote hizi ni aina za uganga na kutajia huyajui, ni maneno Kizanzibari haya. Hawa ni waganga wa aina mbalimbali, lakini bado hujafanikiwa. Na kusiki ndugu yangu, nitafute Sheikh Salum Damba nikusaidie katika njia mbalimbali. Allah amenipa kipaji kikubwa sana cha kuzungumza na majini. Ukitaka majini wa jahar au khufiyatin, kuongea na majini waliokuwa huwaoni, mimi nawaona, au kuongea na jini ambaye yatakallam billisani, anazungumza kwa ulimi wake, au kuzungumza na majini wa mbali. Kwa mfano, labda uko Uingereza unasurumbiwa na mashetani wa kichawi, hali zako, dalili zako, nitazitaja dalili, baadhi ya dalili unazo za jini. Jini yule mimi unaponitumia jina lako na mconnect na mimi mwenyewe naongea naye, namuuliza, baada ya kumuuliza namwambia basi nakuamuru Ayyaka bisarhi, kuna maneno ya kuamrisha. Ayyaka bisarhi, na kuamrisha ewe jini, ewe tabuk, ewe darmaluni, ewe damauni, ewe kasaruni, na kuamrisha wa fulani bin fulani. Sababu shanitafuta WhatsApp pale, najua fulani bin fulani, na kuamrisha. Lakini nitakwambia tu gharama yake ni kiasi kadhaa, kwa sababu lazima majini ili kutolewa kuna vifaa lazima vipatikane, kuna buhuri zake na kuna namna yake. Nakwambia, namwamrisha jini, aksamtu alaika biismi al-a'zam, na kuamrisha kwa ismi al-a'zam. Ismi gani? Sitayataja hapa. Na kuamrisha toka katika mwili wake, mwachie Amerika, mwachie Canada, mwachie Arabuni, mwachie Jibuti, na kuamrisha. Halafu nafanya kazi ile, najifungia katika chumba changu, natia buhuri zangu na kuombea dua kwa Allah, la wallahi alazim, bendera ya Allah itasimama kwako na utajiona wewe mzima, kwa sababu hawa majini sawa, visomo vinafanyika vingi, lakini kuna namna ambayo inaitwa zadahumul zada. Maana Sheikh akasema vipi? Sheikh akasema hapa katika al-ma'lumi akhi al-muslim anna jinni hayatihim tabi'iyati yaishuna fi dhulma, kwa sababu hawa majini maisha yao, uhai wao wanaishi kwa dhulma. Wewe wanakudhulumu, wamekudhulumu, huna maisha, wamekudhulumu, wamekuharibia ndoa ya kwanza, wamekuharibia ndoa ya pili. Kila mwanamume anakuoa wewe anapata madhara, au wewe unapata madhara. Kwa sababu gani? Wewe una madudu, una nuksi za madudu, una nuksi za madudu katika mwili wako. Kwa hiyo hayatiki, maisha yako yamekuwa mtihani sana sana. Wakadhalika la yakuluna al-aswa'a walqadhauna walfadala talbisu al-jini al-insani nalan min al-karamati allati karramahu Allah. Lakini jini yote anatoka kwa karama za Mwenyezi Mungu ambazo Mungu amemjalia mja maalum. Sio tu kuna mashehe hawajasoma, kuna mashehe hawana elimu, lakini kuwatu saada wal karama, kuna kile kipaji ambacho Mungu amekupa kupitia mikono hiyo. Mungu ametia roho, ameweka nguvu za Allah kwa ajili ya kusomea watu na kwa ajili ya kuamrisha. Kwa hiyo inshallah biidhnillahi tabaraka taala, una matatizo ya majini hawa au na mitihani hii, nitafute kwa namba yangu ya 0714657173. Mimi ni shekhe maarufu, najulikana sana, sio leo tu, karibu mwaka wa 20. Kwa hiyo hutapata shida kunipata. Sheikh Salum Damba, njoo Vikindu Magogo Matatu. Panda gari, unatokea Buza, Kariakoo, unatokea sehemu zote, njoo mpaka Mbagala. Mbagala panda gari la Kisemvule, nasisitiza gari la Kisemvule. Mwambie konda nishushe Magogo Matatu. Ukishuka Magogo Matatu kuna bodaboda, mwambie nipelekeni kwa Sheikh Salum Damba, utakuwa umefika. Lakini kwa wale ambaye upo katika maeneo ya karibu karibu, maeneo ya Kongowe, maeneo ya Tuangoma, unaweza ukaja Kigamboni kwa fundi baskeli, mageti mawili. Unataka kuvuka. Unajua kuna wakati mwingine inafiri unatoka kazini labda saa 12. Njia yetu ya Mbagala ni foleni mno. Au unakaa mjini unasema shekhe bwana mimi nataka kuja kwako, lakini nikifikiria foleni ya Vikindu, foleni ya Mbagala napata shida, nafanyaje shekhe? Wala hutopata shida. Vuka Kigamboni tu. Ukishakuvuka Kigamboni, panda gari ya Mkuranga Kigamboni. Unashuka kwa fundi baskeli, ushafika kwangu. Unashuka kwa fundi baskeli, ushafika kwangu kabisa. We pita darajani, pita Kibada, ukishuka tu kwa fundi baskeli, ushafika kwangu Kigamboni. Nitakufanyia dua, nitakusomesha jinsi gani ya kutoa jini, lakini vile vile kama una jini namtoa kwa sekunde moja bila hadhatan waida, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi hatuna uwezo isipokuwa la nuridu minkum jazaan wala shukura innama nut'imukum liwajhi llah. Tunayafanya haya kwa ajili ya Allah na Allah tutashinda. Usisahau siku ya Jumapili, wewe na familia yako, wewe na watu wako, njoo. Kila Jumapili tunafanya dua pale Vikindu Magogo Matatu kuanzia saa 3. Dua ni bure. Njoo na jini wako tutamtoa, njoo na wewe mwenyewe tutakutoa, njoo na watu wako tutakutoa, kuanzia asubuhi mpaka saa 10 tunamaliza. Kwa hiyo fika na familia yako. Sheikh Salum Damba, namba yangu ya simu ni 0714657173. Narudia 0714657173. Namba inapita chini hapo, tutafute kwa wale ambao uko nje ya nchi. WhatsApp inapatikana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.